Leo nataka tujifunze ni jinsi gani ya kuweza kuandika talaka. Mzee, unataka kutoa talaka? Talaka unajua ni nini kisheria? Talaka ni hati ya kuvunja mkataba wa ndoa kati ya wawili waliouingia. Pia unatakiwa ujue kuwa kuna ndoa za aina tatu hapa Tanzania ambazo kwa mikataba husainiwa. Ya kwanza ni ndoa ya kidini, ya pili ndoa ya kiserikali na ya tatu ni ndoa ya kimila. Ndoa za kidini hapa, ndoa hizi nazo zimegawanyika katika makundi mengi kulingana na uwezo wa imani tofauti kwa makundi tofauti. Tukianza katika ndoa za Kiislamu, ndoa na za Kikristo. Ndoa hizi za Kikristo ni usiseme, anzia Roman Catholic, Sabato, Walokole, hawa wapo kama makundi 100 tofauti. Katika ndoa zetu kuu tatu hizi za kidini huwa na complication katika kutoa talaka, ila hizi mbili, yaani ya kimila na kiserikali, ni rahisi sana na ni faster na ni easy mno kutoa. Katika hizi za kidini, ndoa za Kiislamu ni rahisi kutoa talaka kuliko za Kikristo. Katika za Kikristo ni ngumu sana kutoa talaka kwa makanisa ya kizamani, yani yale makanisa old school church kama Roman Catholic, kuliko makanisa haya ya kizazi kipya ya sasa. Hili la talaka, mkuu, naweza kukuambia kitu kimoja. Unaweza kuandika karatasi na ukawa profesa wa talaka wa kutisha duniani. Ili ni we mwenyewe ni jinsi gani unaweza kuandika. Binafsi sisapoti mtu yoyote kushauri hili. Kwanza, talaka inamchukiza Mwenyezi Mungu. Pia ukurasa huu ni wa kujenga, sio kubomoa. Mpe nafasi nyingine mkeo, sio kumwandikia talaka. Mwenzi wako au mzee wako anatangaza ndoa kila unapokucha. Wewe unaulizia fomati ya talaka. Pole sana. Bila shaka yamekukuta. Raha au ugumu wa ndoa ni hadi hapo utakapoingia. Mwamuzi wa mwisho wewe mwenyewe. Hao wengine watakushauri, watakupatanisha, lakini cha moto unakipata peke yako, wao wakiwa hawapo. So pakifikia mahali ambapo hapavumiliki, ni bora tu kuwa huru kabisa kuliko kuwa na ndoa ya kuhangaika. Kijumla, talaka haina regular format. Kuna watu wanaandika mistari miwili tu ya kwamba kuanzia leo sikutambui kama mke wangu. Mwingine anaandika kwa kurifaa cheti za ndoa. Kwa hiyo unaanza kuandika kwa kuelezea kwamba mimi navunja ndoa iliyofungwa tarehe fulani kwa kutoa talaka tarehe fulani, kwamba kutokana na jambo fulani ambalo amekufanyia mwenzako wewe halikupendezi. Lakini kuna wengine wanaamua kuandika kisheria. Kwa hiyo unaweza kumtafuta mwanasheria akakuandikia kwa kufuata sheria za talaka. Lakini katika hali zote inategemea zaidi wewe ni mtu wa kabila gani au kariba gani. Mwisho, kabla hujaamua kutoa talaka, mpe kwanza last warning. Kama ni tabia ya kawaida, naamini atajirekebisha. Labda kama ni uzinzi, huko siwezi kushauri lolote, maana machungu ya kumeng'enywa bila shaka unayajua mwenyewe. Ila kama ni haya mengine, jaribu ushauri wa Biblia. Mshauri wewe peke yako, asipokusikia waite wazee wa mshauri, asipowasikia lishirikishe kanisa lako ulikofungia ndoa au mshenga wako. Na kama hatarizika hata kanisa, basi muache aende kwa amani. Sasa tunaandikaje talaka? Kwa mfano unataka kuandika talaka, tunafanya hivi. Huku kwetu niliwahi kuona mwanamume mmoja anaweza sema you are divorced and she will be divorced, no need paper, no need witness, but don't get me wrong, even after the divorce he is about to take care of her and provide finance support and proper accommodation mpaka aolewe na mwanaume mwingine au Antigona through the outside. Known most of the case, men who care divorce their wife without a proper reason are the one who will suffer the sequence. Now, karibu, I wonder why you wanna divorce your wife. Au unaweza ukaandika hivi, mimi fulani bin fulani nimemwacha bibi fulani binti fulani kwa talaka taja kama moja, mbili au zote tatu kutokana na kadha wa kadha, mpatie akahame.
Au unaweza ukaandika hivi: mimi fulani bini fulani, walahi huyu mwanamke simtaki. Mwanamke duniani hayupo, ahela anatafutwa, akauze afute, mie wa nini? Mmesema simtaki. Au mwambie hivi, au andika hivi: mimi fulani bini fulani, kutokana na sababu fulani fulani nimeshindwa kumvumilia, kwa hiyo naamua kukupa talaka mke wangu. Ainisha aina ya talaka, maana anaweza kubadilika ukamsamehe. Sahihi yako, jina kamili, tarehe uliyompa talaka, mashahidi waliokuwepo siku unampa talaka. Mwisho wa siku unasema umemaliza. Au unasema hivi: mimi fulani bin fulani, sahihi hiyo hiyo, kutokana na utovu mkubwa aliouonyesha na kutomheshimu mumewe au mume wangu, ninakupa talaka, urudi kwenu ukajifunze. Sina la zaidi, chapa mwendo. Mimi aliyekuwa mume wako fulani bin fulani. Au chukua karatasi, andika tarehe, zeni andika majina yako kamili matatu, nimemuacha, jina la mkeo, majina matatu, talaka moja, malizia na kuweka saini yako chini. Ila tatizo, talaka sio suluhisho la matatizo yenu, bora myasuluhishe yaishe, muendelee kuwa pamoja. Jambo lingine unaweza ukafanya hivi, ukaandika talaka si mke wangu, mimi daraja fulani, nikiwa na akili timamu bila kushurutishwa na kushawishiwa kwa aina yoyote na mtu yoyote. Leo tarehe fulani nimeamua kumwacha kwa kumpa talaka binti fulani bin fulani, si mke wangu tena, kutokana na mapenzi baina yetu kuisha mbele ya mashahidi. Unaandika pale mashahidi wako na saini yako na kila kitu unamkabidhi. Zingatia, kama unaliweza timbwili la shangedele, mpe mwenyewe hapo hapo. Kama mziki huwezi, muombe akusindikize kwa wazazi wake, mkazungumze mstakabali wa ndoa yenu. Nenda naye kisha mkabidhi talaka uliyokabidhi mzigo, mwambie amekushinda pale mbele yake na washenga. Mimi niliona kuona talaka moja iliandikwa hivi: hii ni barua ya talaka tatu ikiwa ni saini ya jirani, shahidi na mimi mwenyewe mumeo. Nakupa talaka kwa sababu zifuatazo. Unacheka sana na watu, sipendi. Nilishakukataza kutoka nje hata kwenda sokoni. Nilitaka niende mimi ila ukakaidi na ukaamua kwenda mwenyewe sokoni. Una kiburi. Unafagia uwanja ukiwa umeinama. Haujatulia, unasababisha mpaka baba mwenye nyumba anipunguzie kodi, huku anasema mshukuru mkeo. Unapika sana ugali ikibidi mchana huo huo wa usiku. Ebu hujui kubana matumizi. Chakula cha mchana tunakula na usiku. Mimi sijapenda. Ni mimi niliyekuwa mumeo, jina halikuhusu. Unampa talaka yake, anaondoka. Mambo ya watu hayakuhusu. Ngoswe mwachie Ngoswe. Mke kanilazimisha talaka, nikampa kinyume na nia yangu. Sasa kwa mfano, una swali unaweza kauliza kwamba kuna mwanamke kaomba talaka, mume wake akawa amemtariki kinyume na nia yake. Je, talaka imepita? Jibu, bila shaka yoyote, ikiwa umemtariki talaka imepita. Tumeshatangulia kusema talaka ya matamshi ya wazi haishurutishi kutazama nia. Akitamka talaka ya matamshi ya wazi imepita. Hata ikiwa atasema kuwa mimi nafanya tu mchezo au mzaa, sikukusudia na kadhalika, hayakubariki hayo, kwa kuwa haya ni matamshi ya wazi, hakukusudia. Jingine zaidi ya talaka hakukubaliwi kutoka kwake hoja zingine zaidi ya talaka. Hiyo ndio talaka jinsi ilivyo. Talaka unaweza ukamtamkia tu mtu na ile talaka ikaswi na ikakubalika, ikawa haina shida yoyote na talaka ikawa. Au mwingine anaweza kuandikia talaka ya kihuni kabisa, akaandika, wewe fuska, kuanzia leo hii sikutaki, kwani tabia zako za kugawa mapenzi hovyo hovyo kwa wauza maji na urembo imenishinda. Kuanzia leo hii nataka uchukue kilicho chako na urudi kwa wazazi wako. Labda ukiwa huko ndipo utajitafakari na kujua ujinga wangu kwako ni upi. Nilikupenda kwa dhati, kumbe mwenzangu ulikuwa mtalii, dalali wa mapenzi na kunadi utu wangu. Sikutaki tena, kwani sitaki kushare magonjwa na wenzangu.
Wajanja, nenda zako, pengine utapata mjinga mwingine atakayeweza kukuvumilia ufuska wako. Hapo utakuwa umeshaandika talaka yako na umemkabidhi. Hiyo ni talaka kabisa na inaswi kuwa talaka. Hapo ndipo itakuwa mwisho wa mapenzi yenu na talaka imekubalika. Au unaweza ukaandika, leo nimemwacha mama fulani bin fulani, si mke wangu tena, hanidai simdai, ataendelea kubakia na watoto wetu wa mwisho mpaka hapo atakapokuwa mkubwa. Chini kaweke saini yako. Unaweza kutumia hii kama template vile vile, nayo talaka inakuwa imeswi. Mara nyingi wanawake wanazivunja ndoa zao kwa kiburi chao. Wakati wa uchumba utamwona ni mpole, ana heshima, ndoa akifungwa mwezi mmoja mwingine tayari kesha anza kutoa makucha yake. Jiulize, utakuta kijana alikuwa ni mtu wa kuwahi kurudi nyumbani, lakini baada ya kuoa tabia inabadilika, anachelewa kurudi nyumbani na akirudi kalewa. Ndoa inabadilika na badala ya kuwa paradiso, ndoa inakuwa jahannam ndogo ambayo inakuwa inasumbua. Hii inapatikana kwa mke kudai talaka au kujivua katika ndoa kutokana na makubaliano tangu mwanzo katika mkataba wa ndoa. Mke anayedai talaka atalazimika kumrejeshea mume mahari aliyompa ili ajikomboe. Nafikiri kwamba mnaona jinsi upana wa talaka. Hii mada ni ndefu sana na naweza nikatumia muda mrefu sana kuitafsiri na kuielezea katika dini zote. Au unaweza ukaandika hivi: mimi fulani bin fulani nimempa talaka kwa kumtamkia fukani binti fulani mbele na mashahidi fulani bin fulani na fulani bin fulani au fulani binti fulani. Kuanzia leo tarehe hiyo na saa fulani, binti si mke wangu tena na mimi si mume wake. Saini yako na mashahidi, kama umemwacha yupo naye ana saini na mnaondoka. Kumbuka, talaka ni njia ya mwisho katika kutatua tatizo la mke na mume. Licha ya talaka, kuna sheria ya kanuni za kuachana ambazo unashauriwa kabla hujatoa talaka uende kwa wazee wakakufunde, au nenda msikitini ulio karibu nawe uonane na imamu kabla hujatoa talaka. Usijali hata kama si Muislamu, imamu atakupa ushauri wa aina yoyote jinsi ya kutoa talaka. Kuandika ni kama ushahidi tu, lakini talaka ikishatamka tu nimekuacha, si mke wangu, tayari ndio ushamuacha. Au unaweza ukaandika hivi: mimi fulani bini fulani nimempa talaka kwa kumtamkia fulani bini fulani mbele ya mashahidi fulani bini fulani na fulani bini fulani au fulani binti fulani. Kuanzia leo tarehe na saa fulani, binti si mke wangu tena na mimi si mume wake tena. Saini yako, mashahidi, na kama umemwacha yupo naye basi unaweza kusaini. Hivi ndivyo ilivyo. Na mara nyingi sisi tunatakiwa tujiulize, unapoamua kutoa talaka una consider nini au unafikiria nini? Niliwahi kuona talaka moja hivi iliandikwa hivi: hii ni barua talaka tatu ikiwa na saini ya jirani, shahidi na mimi mumeo. Nakupa talaka kwa sababu zifuatazo: unacheka sana na watu, sipendi. Nilisha kukataza kutoka nje hata kwenda sokoni, nilitaka niende mimi ila ukakaidi. Huo ni kiburi. Unafagia uwanja ukiwa umeinama, haujatulia. Unasababisha mpaka baba mwenye nyumba anipunguzie kodi, huku unasema mshukuru mkeo. Unapika sana ugali, ukibaki mchana huo huo tunakula usiku. Ebo, hujui kubana matumizi. Na sasa nimeamua mimi niliyekuacha ni mumeo, sikuhitaji tena. Basi hii ni taarifa tu fupi ambayo unaweza ukaitumia kama unataka kumwacha mwanamke na ujifunze kupitia kuacha talaka. Asante na karibuni tena. Usisahau kusubscribe hapo chini kabisa ili uweze kupata darasa linalofuata. Asante na karibuni tena.